Ladies and gentlemen, welcome back to another episode of EpikTalk Show. My name is Daktari, and today I'm joined by guests. They will introduce themselves.
My name is Ben. Welcome you guys.
My name is Chris. Likewise.
Today we are going to discuss about vasectomy. Is it correct for a man to have a vasectomy? First of all, I think I will start with my own opinion. I think it is so selfish for a woman to ask for vasectomy from a man, because if a man has to do vasectomy, it has to be his own decision, not a woman coming to tell him to do vasectomy for her. Kama mwanaume anataka kufanya vasectomy, ana decide on himself. But when influenced by the woman, kama vile Bahati nilisikia the other day akiambiwa na bibi yake aende afanye vasectomy, I think it is not correct.
But already wako na watoto.
Yes, but it is not for the woman. Vasectomy is for the man, is for a man to make the decision. So if it is doing vasectomy, ni mwanaume adecide yeye mwenyewe.
Ya mwenyewe.
Yes.
Na kupata watoto sasa ni man ana decide ama ni wote?
Also the man. All the decisions lies with the man.
The man.
Yes.
Ni makosa, si vizuri. Ni kama unakatiziwa life yako, like wanajua ni nini itakuwa utapata nani in the future, like kukatizia mtu kupata watoi. What is vasectomy?
But most of the reasons why women ask for vasectomy is because wamepata watoto and now they want to close that chapter ya kupata watoto.
Si hiyo ni shida yao, hiyo sio shida ya mwanaume. Hiyo ni shida ya wanawake, sio shida ya mwanaume.
For me, kaa ni long term relationship, kaa mko settled, mmepata watoi, hamtaki wengine, mi niko sawa nayo.
Ah, mi siko sawa nayo.
So unaweza fanya vasectomy for the woman?
Not for the woman, for me myself, nikiwa satisfied na hao watoto nimepata.
So hautaacha kukulana nje. You see, doing
Kwa nini unapata hiyo kitu?
Doing vasectomy means that
Ikawa niko satisfied na the number of children nimepata.
Nani alikuambia hiyo inatosha?
Hmm? Si according to my financial capabilities.
So
Siwezi taka kupata watoto excess.
Doing vasectomy means that utaacha kukula wasichana wengine apart from your wife.
Kupeana mimba.
Kupeana mimba kwa wasichana wengine. But hautaacha.
Kupeana mimba, sio kuacha kula.
But hautaacha kwa wasichana wengine.
Kulana utakulana, but utapeana mimba.
But hautaacha kulana na wasichana wengine, but unataka kuacha kupeana mimba kwa wasichana wengine.
But watoto ndio utapata.
Because for you to get pregnant, you have to have an ovary and you have to have a sperm. And by cutting hiyo nini supply ya nini kwa deki, by cutting supply ya sperm kwa deki, it means that you will not stop being with other women.
Hiyo sperm duct.
The only thing you want to stop is giving other women Children.
Having children. Sindio?
Yeah.
Yeah.
So wewe unaenda against the rule of God.
No.
Alikuambia ukuje huku ujaza world. Then wewe unakatia.
Okay, we have to be realistic.
Not realistic.
Tuko modern days, lazima tulimit watoto tuko nao.
But sio by kuweka nini vasectomy.
It's one of the choice
Measures.
Wewe huwezi control deki yako.
measures.
Okay. How many contraceptives are there that are practical, that can make sure that you control how you, because now you don't give birth by accident. You decide that you are going to have a kid.
But sasa kuna watu wengine, si unajua tu, obviously nikaa hawana self control.
So vasectomy is for people without self control. That is what you're saying.
No, not exactly. Kuna wenye wanafanya voluntarily.
Why?
Me I think hii vasectomy, listen up, eh?
Why is it correct for a man?
Vasectomy ina favor so much the women. Juu unafanya hii kitu cause maybe uko na a very old woman mwenye anaona she's so old, hawezi pata mtoi at this time.
But sasa ni
So hiyo si ni shida yake, then anataka kuleta hii shida yake kwako, ati sasa wewe uende ukatwe nini Ati ndo umsaidie asipate mtoto? Si yeye acontrol hiyo shida yake.
So whatever you're saying is that women are so selfish that they want you to get a vasectomy.
Why don't they control their shit?
Sasa si ni birth control inafaa kwa watu wawili, sio left one person.
Is it an option? How many options are there for controlling birth control?
There are many, but
Why must it get to a point where I have to go to a surgeon, lie there unconscious, and have him get to my private parts and extract something from me?
and get
Why is it so important for a woman to ask me to do that?
But exactly. Sasa from the woman's perspective anaweza the same thing. Why afanye the same thing venye umesema?
Because it's her problem. Mi sina shida, mi sijasema to control.
Yeah, but control is for both.
Oh, okay. Let's start from this point. Eh? Who is supposed to decide when to have a kid or not? Is it a man or a woman?
You're both supposed to decide.
What if a man decides and a woman nini resents, anasema hataki, but a man has already decided, "I want to have a kid with this woman," but the woman is against it.
I want to have a kid. So you should have discussed in advance. Ka the woman doesn't like having children na we unataka, kwa nini you're both together?
But again, if a woman wants to have a kid with you, hautamkataza kupata mtoto na wewe.
Exactly.
You know that? Akitaka kupata mtoto na wewe, atapata mtoto na wewe.
Atapata, yeah.
Whether you like it or not. Probably she might not tell you, but she will get a kid with you. Si ndio? Why now do you think that it is important for you to discuss when it is what she wants to be done is what will be done?
'Cause mtoto ni wenyu both ni wenyu wote wawili. So huwezi sema ati it's left to the woman to decide.
Bro, me, my opinion is a man should be decide.
'Cause okay, most of the cases child support nani wana zinaendea kwa nani?
Kwa mwanaume.
Kwa si mwanaume.
Mwanaume.
Exactly.
From the woman to the man.
So kwa nini usikue part of that conversation?
But again, if she wants to get a kid with you, whether you like it or not, she will get a kid with you. True or not? And even if she wants a child support with you, she atasema ufanyiwe DNA and you will still pay the child support.
Exactly. Siku hizi kuna DNA. But sasa kaa sio wako, why should you pay for child support?
Ndio nasema kama anataka kupata mtoto na wewe, hata kama wewe hujui, atapata mtoto na wewe. And then akitaka ulipe child support, atasema ufanyiwe DNA na utalipa child support kwa sababu wewe ni mtoto, wewe ni baba ya mtoto, which you are against having a kid with her.
Okay, saizi there are no laws. Child support is 50-50.
Yes.
Both parents contribute.
Okay. But again, if the woman has no job and is not getting any income, then it shifts from 50% to 50, 50% to 100% to the person with the job.
100%.
So it can be a trap and the woman still wins.
Yeah.
For me, I think this thing, if a man must, na kama anafaa kupata hii kitu, ikuwe decision basi kutoka kwa wote wawili, of which mimi am not encouraging anyone to do it.
Okay, from my perspective.
Inakaa so selfish, haifai kukubalika.
Vasectomy is unacceptable to a man.
For what reason?
Unacceptable. So
Unafaa kuwa punished kutoka kwa God, actually.
what?
Okay, there are very responsible men out here in the society.
Why are you doing that?
They just don't care. Wanapata watoto right, left and center anyhow, without knowing how to support them.
So vasectomy is for the irresponsible dads.
Okay, from my perspective, me, I advocate for vasectomy for the irresponsible dads.
So if you realize you are an irresponsible dad, you should get a vasectomy. That's what you're saying.
You should, yeah.
So every person that has had a vasectomy is a very responsible guy.
Not always. I'm from my perspective, irresponsible dads should get vasectomies.
As an individual, would you get a vasectomy?
As an individual, for me, no. Yeah.
Explain why.
Tuambie kwa nini, because yeye anasema irresponsible dads ndio wanafaa kupata vasectomy, si ndio?
Kwa nini hao wapate?
Because I'm a responsible guy.
You are responsible dad.
Okay, not a dad yet.
Okay, basi akina nani wanafaa kupata nini vasectomy?
Kuna watu wengine wanapeana watoto right, left and center.
But wako able ku
Wengine hawako, the majority hawako able kusupport watoto.
wenye wako able ndo wanafaa kupata vasectomy.
Wenye hawako able kusupport hawa watoto na wanafaa kupata hiyo vasectomy.
If you are not able to support a kid and you have the money to do a
Unaweza kuwa na kati ya talent ya mtu.
Ati talent.
vasectomy.
Eh, kuna mtu akona talent ya kupenda watoi. Sasa imagine ukipigwa kama nini hapo. What will happen?
Hiyo sio talent.
No,
Eh, inaweza kuwa ni talent kwa watu
Hapana.
hebu ni waelewe vizuri.
wengine, you never know.
Aha.
Uko na pesa ya kufanya vasectomy, which is a medical procedure, si ndio? That needs money, si ndio?
Yeah.
But you don't have money to take care of your kids.
Not necessarily.
Unajua mtoi una take care for some few
Vasectomy,
I think there's some organization that organize the vasectomy for free.
years like.
give us example.
And it's a very simple procedure.
Mi niko na tu swali moja very simple, eh.
Haikai for long.
Hii vasectomy iko reversible ama sio reversible?
Yes, there is reverse vasectomy
Okay,
How sure are you this thing is reversible?
because people have done it and have been successful.
Who has done it?
Some people, some have not been successful.
According to research, can you quote anyone who has done it?
Probably I do more research, but I know there is reverse vasectomy.
it's reversible.
It is reversible.
Okay, not 100% reversible.
I have not seen anything.
Unaweza kuwa among the minority.
Inaweza fail ama ikatae ama iwork.
Inaweza fail.
Why would you do it?
The fact is it's reversible.
Kama bado hata haijakuwa hata proven kama inaweza kuwa
It is proven it
It is proven
No, this thing is
is reversible.
it's reversible.
bullshit bana. You guys do not do this thing. No, don't take this bullshit. This is nonsense.
It is reversible.
Ati uende ukate balls zako uwezi peana watoi huku nini? Ah, no.
Sio ukate balls.
But ushapata watoto wa kutosha, bro.
Atuseme hujapata.
At this, why would you get a vasectomy if you don't have?
No, listen, listen, no, this is hivi ndo inaendaga bro, eh. Unakuwa na dem, mnaanza kudate, mnaanza 1 2 3, mnapata mtoi wa kwanza. Before hata mpate mtoi wa kwanza, yeye anakuambia hii kitu kutoka kwa madem. Hakuna buku na thoughts kama hizo. Kitu kutoka kwa madem. Anakuambia unajua ni aje babe? Eh, mi naona tukipata mtoi wa kwanza tupate wa pili, alafu after hapo si tutaenda upate nini, ufungwe makei.
Mbona yeye asifungwe ovaries?
Sasa si hapo ndio mimi na why? Sasa atakuambia wewe uende ufungwe. Do you know why? Hawataki wewe upate mtu mwingine huko nje na mtu mwingine. You know why? Hawataki mgawanishe mali in the future.
But sasa si mnaweza discuss nyi wote mfanyiwe the same thing.
Because that is the problem.
Yeah.
Mi sifanyi shit.
Yeye apate vasectomy, apate ovaries.
Ah, yeye afanye, mi sina shida. Mi si watoi ni wangu.
So umind kukuwa na watu nje ya ndoa wewe?
Eh, si ni watoi wangu. Shida iko wapi?
So unataka kupata watoto nje ya ndoa?
Si ni sawa, si ni watoi wangu.
God damn.
Wewe shida iko wapi?
Nyi ndo mnataka kufulfill the what?
Hey, shida iko wapi? Eh, niambie shida iko wapi?
Shida iko na bibi yako, bro.
Mnataka kufeel the earth.
Sina bibi
Enda ulize bibi yako shida iko.
Eh, wacha vitu yako. Sina bibi, ni kama ni nataka watoi sita, napata watoi sita. I don't care who will get them with her.
Nyi ndo mna encourage overpopulation hii Kenya.
Haijalishi buda.
Eh?
Haijalishi.
I don't
But sikati nini mipira
well, I don't think that a man should get a vasectomy because of pressure from a woman.
duct.
And not from the pressure from a woman. Inafaa kwa your own decision.
Yes.
Yeah.
And the woman should not suggest for you to get a vasectomy.
You should not be forced.
You are the one who is supposed to suggest vasectomy to your
Exactly. And that's what I'm saying.
Hiyo decision hata haiwezi nikujia.
Immediately your woman suggests a vasectomy to you, decline it immediately.
Dump her. Dump her.
I want to say decline, but no.
Why is she suggesting that bullshit? Dump that bullshit.
I want to say decline, but no.
Hey! No, dump that bitch bwana. Vasectomy kitu gani?
That's so gangster.
Yeah, that's too gangster.
Who cares?
That's too gangster for this
Too gangster.
Dump that bitch.
audience.
Yeah, that's excessive.
If she
Mbona wewe si yeye aende atolewe ovaries?
remember the reason why she's asking you for a vasectomy is because you've already got kids and now she wants you to stop the whole endeavor.
No.
You understand?
But
At this point, you have kids of your own and she wants to stop at this point.
okay,
So dumping her means dumping the mother of your
You see, I have no, listen, eh.
from another perspective,
I have kids, niko na watoi wenye nataka na yeye.
Naweza kuwa nataka watu wengine na mtu mwingine, shida iko wapi?
Okay.
Ah, damn.
Niko na wametosha kwako, okay.
I have a different, from another perspective.
Naweza kuwa nataka na wengine.
Let's see from another angle.
How sure are you hawa watoto ni wako? If you can, if you
Si kuna DNA?
If it walks like a duck, looks like a duck, nini?
how exactly?
No, kuna DNA, tunapiga tu DNA kama si wangu move.
But how, what are the chances wewe upende ufanye DNA test?
DNA is so cheap saizi.
Yeah, it's so cheap, but in a regular relationship utaifikiria kwenye DNA?
How much?
Nitafikiria kila time, nitafikiria.
Meaning how trust you dem.
Si kumtrust, but ikifika hiyo point nitaifanya.
Ah,
Mtu mwenye anajua baba ya mtoi ni mama ya mtoi.
yeah. Exactly, ndo nilikuwa nasema.
That is a fact.
You can never be 100% sure kasi sio DNA.
Mama ya mtoi anajua huyu alipiga hii kitu hii siku.
Ndo
Huyu alipiga kitu hii siku.
As long as kuna DNA.
Na huyu haezi kuwa baba ya
Listen.
cause
mtoi.
As long as kuna DNA. Don't tell me shit.
sio DNA, cause kuna show niliona kuna mtu aliraise mtoi akafika hadi 20 years.
Nitafanya DNA.
Alienda 5 years in cause of alienda 5 years in jail cause of not paying child support. 5 full years in jail. Alafu later figure out after DNA test akapata huyo mtoi si wake.
Why?
Na imagine sasa msee alikuwa na feel nini?
Huyo dem anafaa kulipa huyu jamaa.
After ameserve, but the lady should pay the man.
Ameserve 5 full years.
Yes. Anafaa kumlipa ama baba ya huyo mtoi
Should compensate the man. Yes.
Okay,
alipe huyu.
No, the lady.
now imagine the lady knew exactly
Because the lady knew. The lady knew.
So she's a con woman, eh?
knew the child was not the guy.
A woman knows who the father of the kid is. So ukienda jela juu ya mtoto yako for something that you have done for your kid, na umeenda jela, the woman already knew.
And to make matters worse, huyo the lady already knew huyo sio mtu huyo msee na hakusema anything, akamwacha rot in jail.
Akamwacha rot in jail. Exactly.
Anafaa alipe na aekwe ndani pia.
But sasa, nothing was done to her.
Because kuna rules zenye wametengeneza huku nje zenye zina support women so badly zenye hazieleweki.
So you would never get a vasectomy, you yourself.
I will never.
Whether it's a suggestion or a
No, it's not suggestion or, no, or nonsense or manini nini. I will not.
You will never.
Never get that bullshit. For what a fucking reason?
You will never get your sperms separated.
Ati sasa mimi nikatiziwe kuzalisha na Mungu akinipiga na nini lightning.
But
Ewa.
Imagine tu Lot vile alifanyiwa juu ya kumwaga nje.
Wacha vitisho bana.
No, listen, Lot alifanyiwa nini? Lot alitoa kitu hivi kidogo akaeka nje. Nini ilifanyika? Lightning shwa. Kaa akakufa. Sasa
You'll never.
siwezi fanyiwa hiyo bullshit bana.
okay, lakini sasa okay, imagine a scenario, okay, seme mko mmeenda event, these things happen. Ameboard the same matatu, all your children wote wakufe, we na wife msurvive. Imagine, okay, in some cases the vasectomy is reversible, but seme in your case it's irreversible.
You think? Yeah.
Sasa utafanya nini?
Wewe ndio ulikuwa umesema you can't do. Mi nilisema if it's a woman's suggestions, don't do it. But if it's your suggestion, do it. You said, come rain, come sunshine.
I will not.
You can't do it
You will never cut the supply of the sperms from your dick.
Yes.
Tell us why. What would happen in his scenario?
Why what?
in such a scenario.
If what happens?
You just imagine you already have gotten a vasectomy,
Then we get an accident.
you get an accident, all your children die.
And your vasectomy is irreversible.
And yeah, in your case it's irreversible.
I've not already done it. Sijaifanya bado.
No, and listen to what he has just said. It's very clear. He has said that you have got an accident, sindio? And all your kids die.
Then we survive, me and my wife.
You and your wife survive.
I've not already done it.
Yeah, but
So I'm still fertile. What are you talking about?
Oh, you won't do it completely. Wewe kuna mtu alikuwa amesema, sikia.
No, swali yenu haieleweki juu si watoi ndo wamekufa, bado niko na sperms zangu. Si bado nampiga mimba tunazaa wengine.
Kuna mzee alikuwa amesema hapa atafanya vasectomy, sio sijui ni nani.
Shida iko wapi? Mi sifanyi, maybe ni Kim.
Bro, huko umesema utafanya, unaweza fanya.
okay, in certain conditions.
Which condition? So you have to know that whether you will be in an accident with your kids and the kids die.
Sasa si unafaa kuwa na ka security hivi.
Ndio nakuuliza, yani nani anafaa kukwambia kwamba watoto wako watakufa kwa hii accident ndio usifanye vasectomy? Because you had said, huyu alikuwa amesema anaweza fanya. Ulikuwa umesema hivi.
Unaweza fanya kama unajua uko secure.
Utajuaje uko secure? Ndio tunataka utuelezee. Utajuaje uko secure?
Ukipata watoi unataka.
Na ukipata accident kwa gari na wote wakufe.
A certain number. Sasa si una make sure uendi na wote.
Aje?
Ukipata accident unadinya tena bibi yako, mnapata watu wengine.
Hauwezi enda na wote.
We bro, huyu jamaa ashafanya vasectomy. Usiongelee msanii ashafanya vasectomy.
Oh, huyu ashafanya. Sasa umeshafanya, sasa si ungoje tukuwekee tu
Hey.
Si inaweza
mimba. Hapa hakuna swali.
ama kuna kwanga na hiyo inaitwangaje? What? Ni in vitro ama sio necessarily reverse vasectomy.
Reverse.
Hiyo in vitro fertilization.
Vitro I don't know.
IVF.
Yeah. So unaweka,
Inaitwa IPF.
IVF.
IVF.
so si unakuwa na security, sperm zako ziko kwa sperm bank in case of anything. Yeah.
Oh, una masturbate, unaweka sperm zako kwa sperm bank because that is the only way.
Na hii miaka yenyu mkijiangalia hivi, nyinyi mnaweza toa sperms ziwekwe kwa bank kweli?
I don't know. Kwa nini usitoe sperm zako kwa bank?
Nyinyi mkiangaliwa tu hivi mnaweza kweli?
No, nani wa masturbate hapa except mimi?
At least
I'm just saying, I'm just putting out there.
Yeah, just saying, how do you know?
I'm just putting out there. Nimeuliza swali. I'm just putting the question out there. Nani wa masturbate hapa except mimi?
Sasa wewe unajua sisi
hebu turudi tu kwa topic.
Because that is the only way you will put your sperms in your sperm bank.
no.
Ama there's a possible way, another possible way.
Labda kuna nurse anakuja kufanya hiyo kazi.
Kufanya nini?
Kuchomoa sperms kuweka kwa nini?
You perverted son of a bitch.
Definitely unaweza enda hapo. Unaweza enda hapo upate iko nurse ako hapo, hiyo ndio job yake.
Sio necessarily hata wife wako ama girlfriend
You never know.
Wife yako anafanya mambo yake.
tuseme anaweza fanya
Ana ride alafu by the time anachomoka sasa.
by the time, yeah, na zinaenda kwa storage in for future.
Toa ujinga hapa.
Juu ya akili zenyu chafu. Juu ya akili zenyu chafu mnadhani ati mtu anafaa kuraidiwa ndio nini zitoke.
Kwa kuraidiwa peke yake.
Because unaona hii maneno ya sperm bank inakujanga when ni maneno ya sperm bank na nini ya ovaries, si ndio?
Huh.
Ovary freezing, si ndio?
Yeah.
Sperm bank inakujanga ile wakati unataka kupata watoto baadaye, si ndio?
Baadaye.
Uko na utaki hiyo maneno ya nini na nini, ama unataka kuuza sperm zako, si ndio?
And it's not necessary.
Ovary freezing inakuja ile wakati unataka kupata watoto later on after umeshapita menopause, si ndio?
Menopause.
So you freeze your eggs so that you can get your
Yeah.
nini later.
Okay.
But it's not a must.
What is not a must?
So unaweza kaa for security purposes.
What is this security that you're talking about?
Sasa una imagine, okay, sio necessarily vasectomy. You know anything can happen. Tuseme you ukiwa involved in that accident, something happens, huwezi pata watoi.
Na hii accident imekusumbua. Hakuna kitu kingine inaweza fanya hii kitu kingine ifanyike bado.
Hii accident imesumbua sana kizo.
Na plan ahead.
There are a lot of things that could happen. Anyway,
Yeah, lots of things.
what is our final thoughts about this vasectomy thing?
Okay, according to me,
There are some people already who have gotten the vasectomy, you know that?
Yeah. Yeah.
Celebrities who have even announced ya kwamba wamefanya vasectomy. But most of the people that have had that they have done vasectomy is because of due to pressure from their wives.
That is nonsense.
So I want us to get,
They are fucking up
But that should not be the
I want to get
their lives.
case.
opinions.
No, they are fucking up their lives. They shouldn't get that shit. It's wrong. It's uncouth.
Barbaric, animalistic, unacceptable.
Barbaric.
Haufai kupata hiyo kitu.
Well done. So wewe,
It's your sperm bwana. Hey, Mungu akupee jote alafu wewe unaenda kuifungia. Wewe ni nani?
According to mimi, it's your choice if you get it or not.
Haiwezi.
It should not be imposed on you.
Choice or okay.
Yeah. It should be a man's choice.
A man's choice.
A man's choice.
Well done. I think I share the same opinion because it is, if it does not come from a woman, It comes from a man. If it is a pressure from a woman to make a choice to do vasectomy, do not do it.
Yeah, sure.
But if you have made a resolution that you want to do vasectomy because you want to stop having kids, then it is the solution.
Then you should do it.
It is what you should do. But it should never come from a woman. That is my perspective.
So you guys, listen up. This is your decision, eh? Let nobody force you to get vasectomy. Hata Mungu alisema vizuri sana, alileta wanaume hapa to fill the world. Right or no?
Guys, let us know what you think in the comment section down below. Like, comment, share, and subscribe to our channel. Until we meet in the next episode, ciao.